TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Serikali inaendelea kutoa ruzuku ya mbolea kwa mazao yote. Toka tumeanza mfumo wa ruzuku, jumla ya tani milioni 1.2 za wakulima zimenunuliwa katika mfumo wa ruzuku kwa maana ya mbolea za DAP, urea, kani, SA. Hii haihusishi mbolea za tumbaku. Naomba nieleweke mpaka hapo. Haihusishi mbolea za tumbaku. Matumizi yetu ya mbolea katika nchi kabla ya mfumo wa ruzuku tulikuwa tunatumia tani 360,000. Ndio yalikuwa matumizi ya nchi nzima, ambapo katika hizi tani 360,000 baada ya kuanza mfumo wa ruzuku msimu wa kilimo uliopita tumetumia jumla ya tani 840,000 kama nchi. Ni karibu mara mbili na nusu kukimbilia mara tatu. Na serikali inaendelea kusukuma ajenda ya ruzuku na usajili wa wakulima kwa sababu tunaamini kwamba tunapoongeza matumizi ya pembejeo na uzalishaji wetu utaongezeka. Lengo la msimu huu kama nchi ambao tumeanza mwezi wa 10 katika kilimo ni matumizi ya tani milioni 1 ya mbolea. Kutoka wastani wa tani 840,000 tunataraji tutafika matumizi ya tani milioni 1. Per capita consumption, yani matumizi ya mbolea kwa ekari kwa nchi yetu yalikuwa kilo 15, yalikuwa kilo, wakati SADC ilikuwa inatumia kilo 50. Kilo 50. Tumefanya assessment mwaka jana baada ya msimu wa kilimo kuisha. Matumizi yetu ya mbolea kwa ekari yameongezeka kutoka kilo 15 mpaka kilo 24. Lengo letu kama nchi ni kufika kilo 50 tutakapofika mwaka 2030. Sasa maamuzi haya ya serikali kutoa ruzuku ya mbolea za mahindi na vitu vya namna hii, matokeo yake ni nini? Kwa sababu hizi ni fedha za walipa kodi zinatumika. Uzalishaji kwa ekari kwenye zao la mahindi sasa hivi tumefika tani 2. Tumefika tani 2, yani wastani wa nchi kwa ekari ni gunia 20. Na kwa mara ya kwanza msimu wa kilimo ulioisha kama nchi tumezalisha jumla ya tani milioni 11,701,908 za mahindi. Leo kama nchi tuna uwezo wa kusimama popote na kusema kwamba Tanzania ni mzalishaji wa tatu wa mahindi Afrika. Tutakuwa tunazidiwa na South Africa. Tutakuwa tunazidiwa na nani? South Africa. Leo tumefika close to tani milioni 12, milioni 11.7. Lengo letu sisi kama nchi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kufikisha uzalishaji wa tani milioni 15 tutakapofika msimu wa kilimo wa 25 26. Hilo ndio lengo, na tumejiwekea lengo la kufika wastani wa tani 3 kwa ekari, kwa maana ya gunia 30 kwa ekari. Sasa serikali inachukua hatua zipi kuweza kufika huko tunakotaka? Moja ni ruzuku hii ya mbolea itaendelea mpaka mwaka kesho, itaendelea bila matatizo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini hatua ya pili tunayofanya katika mfumo wa usajili wa wakulima tunaoendelea nao kupitia TFRA, serikali sasa tumeanza hatua ya kuwasaidia na kuwarasimisha wakulima wadogo kwa kuwapimia mashamba yao, na tumeanza mkoa wa Songwe ambako mwezi wa 4 tutaanza kukabidhi hati za mashamba za wakulima. Tunashirikiana na Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi, na hii ni gharama ya serikali. Lakini mbali na hapo, wakulima wale waliosajiliwa katika mfumo wa ruzuku ndio hao ambao tunaenda kwenye mashamba yao kuchukua GPS coordinate na kuyapima ili kuweza kumsaidia mkulima kupata hati. Akiipata hati, lakini anapata vile vile na smart card, kadi janja. Hii tunashirikiana na benki ya CRDB kuzalisha hizi Visa card. Na wakulima hawa watakapokuwa siku wanakabidhiwa hati zao na kadi zao smart card, ambazo hii kadi akienda popote ina taarifa zake zote. Na kwenye maduka ya kuuzia pembejeo tumeshagawa POS 1500. POS ni zile mashine za kuuzia. Baadaye malengo ya serikali ni ruzuku ya mkulima kuwekewa kwenye kadi yako, sio tena haya mambo ya kufatana. Kama tutasema serikali inatoa shilingi 50,000 kwa kila mkulima ruzuku, utawekewa kwenye kadi yako, lakini ile kadi inafungwa, hauwezi kuitumia ile fedha kununua bia. Utaenda dukani kwenye kituo ambacho tumekisajili chenye POS, utachanja, unachukua mbegu, unachukua mbolea, unachukua nini, fedha yako iko kwenye nini? Kwenye kadi. Hizi ndio hatua ambazo serikali inachukua. Na kwa nini tunachukua hatua kama nchi ya kumsajili mkulima huyu ambaye tumeshafanya? Sasa tumeshapeleka vishikwambi, na nataka niwaombe wakulima huko vijijini, maafisa ugani wataanza kufanya kazi na nyinyi kuchukua alama za vidole na picha, muwashirikiane nao, watachukua GPS coordinate ya mashamba yenu, mshirikiane nao, kwa sababu siku ya mwisho serikali inakusaidia kupata hati ya shamba lako. Lakini mbali na hati, tumekuwa tukiitwa sekta ya kilimo ni sekta isiyokuwa rasmi. Hii ndio njia ya kuirasimisha nini sekta. Hii ndio hatua ambazo serikali inafanya. Moja, inatoa ruzuku kwenye pembejeo. Mbili, tunafanya jitihada za kurasimisha sekta, hatua ambazo tumeshaanza. Tatu, NFRA anakuwa ni mmoja mnunuzi mkubwa wa mazao ya nani? Ya wakulima. Lakini eneo jingine la ruzuku ambalo serikali imeanza kwa ajili ya wakulima wetu ni kujenga vituo vya zana za kilimo. Rais alizindua kwenye Nane Nane, tumeshaanza kujenga vituo 10, na malengo yetu kila halmashauri ya uzalishaji katika nchi yetu kuwa na mechanization center ili wakulima wakodi trekta kwa bei za ruzuku badala ya bei ambazo wanachajiwa sasa hivi. Lakini tumeanza kutoa ruzuku ya mbegu za mahindi. Leo mawakala wamefika zaidi ya 6,000. Wakati tulianza ruzuku tukiwa na mawakala 1700. Sasa hivi tuna mawakala zaidi ya 6,000 wa mbolea katika nchi yetu. Tumeanza kutoa ruzuku ya mbegu za mahindi. Ukienda dukani ukaambiwa kwamba sikuuzii mbegu ya ruzuku ya mahindi kwa namba, toa taarifa kwenye kituo cha polisi popote pale palipo jirani, kwa sababu ni uhuni. Na nimeshawaambia wenye uzalishaji wa mbegu kwamba wote wajisajili kwenye mfumo wa TOSCI. Wasipojisajili nitawafutia leseni, sitajali kampuni hata kama ni ya kimataifa. Lazima wote wajisajili katika mfumo wa ruzuku wa mbegu za mahindi. Na Mheshimiwa Rais katoa maelekezo tuanze kutoa ruzuku ya mbegu za mahindi. Kama nchi sasa tunatoa ruzuku kwenye mahindi, tunatoa ruzuku kwenye alizeti ili kuongeza uzalishaji wetu wa alizeti na kupunguza utegemezi wa mafuta ya kula kutoka nje.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.